UtabiriWaNyota yako leo Ijumaa tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi nguvu mpya na msukumo wa kutimiza mipango yako. Katika kazi siku hii ya leo, fursa mpya za majadiliano ya kikazi zitakufungulia mlango wa mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wapya wanaweza kuvutiwa na ujasiri wako. Kwa walioko kwenye mahusiano, ongea kwa upole ili kuepuka mizozo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ulindaji wa bajeti yako ni muhimu leo. Epuka matumizi ya haraka haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi mepesi ya viungo yatakusaidia kubaki imara na mchangamfu. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni spice oud. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji utulivu na umakini wa kupanga mambo ya kifamilia na kifedha. Katika kazi siku hii ya leo, shughuli za kikazi zitakuwa nyingi, lakini zitakuza uzoefu wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utamu wa uhusiano wako utajidhihirisha leo. Kwa wale walioko single, unaweza kupata rafiki wa karibu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, miradi midogo ya kibiashara inaweza kukuletea faida ya haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula chakula bora ili kuzuia uchovu wa mwili. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mwarobaini, manukato ni vanila na miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako leo yatakuwa yenye mvuto, utashirikiana vizuri na wengine. Katika kazi siku hii ya leo, mipango mipya ya ubunifu itakuletea pongezi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya mbali yanaweza kufufuka kupitia mawasiliano ya simu au mtandaoni. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna uwezekano wa kupokea pesa ambazo hukuzitarajia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usichoke kupumzika baada ya shughuli nyingi. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mdarasini, manukato ni fresh citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuhisi upendo wa familia na msaada wa watu wa karibu. Katika kazi siku hii ya leo, kutegemea mshauri kazini kutakusaidia kupata mwongozo bora. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, moyo wako utafurahi na ishara ndogo za upendo kutoka kwa mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na mikopo mipya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hali yako ya afya iko vizuri, ila jitahidi kunywa maji zaidi. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni udi, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuonyesha ujasiri wako na kushika nafasi kubwa katika kundi lolote. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utathaminiwa na wenzako kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya kimahaba ni ya juu sana leo. Utapewa mapenzi ya dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa zamani unaweza kuanza kuzaa matunda. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatakupa nguvu na mwonekano mzuri. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mnyonyo, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili ya alfajiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utapanga mambo yako kwa uangalifu mkubwa. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kupanda cheo kazini inaweza kujitokeza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako utathaminiwa na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, shughuli ndogondogo za uwekezaji zitakupa matumaini mapya. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia usingizi wako, unaweza kuchoka haraka. Rangi ya bahati ni krimu, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni sandal, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utaona mambo yako yakipata usawa na amani. Katika kazi siku hii ya leo, majadiliano na wenzako yatakuwa na mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utanufaika na ukaribu wa kipekee kati yako na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha iko katika usawa mzuri. Upande wa kiafya siku hii ya leo, yoga au kutembea kutakuweka vizuri kiafya. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni passion, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utakuwa na msukumo wa kutatua mambo yaliyochanganya. Katika kazi siku hii ya leo, kazi zako zitahitaji umakini mkubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako ni nzito leo. Kuwa makini usije ukawa na wivu kupita kiasi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato madogo madogo yanaweza kukusaidia kusawazisha bajeti. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia zaidi afya ya tumbo lako. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mwarobaini, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya furaha na upanuzi wa fikra zako. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupewa nafasi ya kusafiri kikazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo mpya unaweza kujitokeza kutoka mbali. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati nzuri inaweza kukuangukia ghafla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, Epuka vyakula vizito usiku. Rangi ya bahati ni bluu yenye kung'aa. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho ni frankincense. Manukato ni Ocean Breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Uvumilivu wako leo utakupeleka mbali. Katika kazi siku hii ya leo, malengo yako ya muda mrefu yatapata mwanga. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya hisia za kina inaweza kukufanya upate utulivu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unaweka akiba leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala kwa muda unaostahili ili kuepuka msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni kijivu. Nambari ya bahati ni 10. Mafusho ni cedarwood. Manukato ni sandal. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo mapya yatakujia leo ukiwa na ubunifu wa kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utazaa matunda. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wako na mpenzi utazidi kuimarika. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia mpya ya mapato inaweza kujitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kukaa muda mrefu bila mazoezi. Rangi ya bahati ni bluu ya anga. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni peppermint. Manukato ni aqua fresh. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo moyo wako umejaa huruma na mawazo ya kiroho. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kusaidia wenzako kazini kwa hekima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya kiroho na huruma yatatawala leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiweke pesa zako katika mikataba isiyo ya wazi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kutafakari na kutulia kutakuweka sawa kiakili. Rangi ya bahati ni fedha. Nambari ya bahati ni 12. Mafusho ni mirhi. Manukato ni soft flora. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Ijumaa tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi nikusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.